Sioni Young Africans akifungwa nje ndani na Simba.
Haumuoni Simba akifungwa nje ndani na Young Africans?
Inawezekana Simba akafungwa nje ndani na Young Africans.
Kati ya Simba au Yanga kuna mmoja atakosa bara na pwani kutokana na Humphrey, yeye anaamini.
Hai, kwa sababu wana michezo ilikuwa wanatamani kuona mechi kubwa ndani ya wiki hizi mbili kwa mkupuo mmoja, hatimaye tumekipata tulichokitaka. Na tunamshukuru Mungu atujalie afya njema kukutana tena siku ya leo ya Jumatatu kuendeleza gurudumu na shughuli za kiofisi.
Sawa bwana, tuanzie kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa Jumamosi. Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu wenye kuvutia zaidi ukiangalia ni timu ambazo zimekutana zote zinatoka NBC Premier League, lakini kila timu ina quality ambayo inafanana. Huwezi kusema kwamba Yanga amemzidi Azam kwenye swala la quality. Walikuwa ni timu ambayo inapishana. Binafsi wewe ulitizama mchezo kwa namna gani, jinsi ambavyo dakika 90 zimetamatika?
Nimeangalia mchezo kwa engo mbili. Engo ya kwanza nilikuwa naenda kuangalia mbinu za makocha zinafanya kazi gani. Engo ya pili nitatarajia mchezo uwe wa aina gani, unavutia kiasi gani. Kwenye engo zangu zote mbili nilizoziangalia, kwenye mbinu za makocha, kila kocha alistudy mbinu zake sahihi kwa mwenzie, na kila kocha alikuwa na mbinu zake kwenye kipindi, aliwaligawana vipindi kwa sababu kipindi cha kwanza Young Africans alidominate kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipindi cha pili ndo Azam akaja akaanza kuamka baada ya kufanya substitution ya baadhi ya wachezaji kama James Akamiko kumtoa, kuwapatia nafasi ya wachezaji wengine, ukaiona Azam ikaanza kuamka, nikaanza kupambana kutafuta kile chokitaka. Lakini Young Africans walitumia zile zile dakika 15 za kwanza wakawa sahihi, wakatumia nafasi zao sahihi, wakamaliza mechi na mechi ikaishia kwa 2-1, Azam wakatolewa katika hatua ya nusu fainali.
Jana pia tumemwona mnyama Simba namna ambavyo alikuwa na ameitafuta tiketi yake kuelekea hatua ya fainali na hatimaye akafanikiwa magoli matatu ambayo amewapeleka hatua hiyo dhidi ya Mlandege. Mchezo namna ambavyo ulikuwa tangu kipindi cha kwanza kinaanza mpaka dakika 90 zinatamatika, Simba alionekana akiwa ni dominance kuanzia mwanzo mpaka mpira unakwenda kuisha. Pengine inaweza kusema kwamba Mlandege haikuwa kipimo sahihi kwa Simba kuelekea mchezo wa fainali.
Sio kwamba haikuwa kipimo sahihi, kwa sababu ni hatua ya nusu fainali, kila mmoja alikuwa anataka nafasi ya kwenda fainali, lakini the number for quality zilizokuwepo kwa Simba na Mlandege ni different.
Ndio.
Ukiangalia Mlandege ni timu ambayo ina wachezaji wenye uwezo ambao unafikisha hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini ukiangalia kwenye number of quality, Simba ina quality nyingi sana kwenye timu yao na ina bench kubwa sana, ina makocha wakubwa sana. Ukija kwenye Mlandege wana makocha ambao wamebezi kwa ndani sana, quality zao ni ndogo. Lakini kwenye stadi ya kimchezo ulikuwa naangalia jana, Simba japokuwa alikuwa favorite, lakini first half alikuwa na struggle kupata goli kwa Mlandege.
Of course.
Kwa hiyo ukiangalia unaweza kawa ni bora katika mchezo, lakini unakuwa unasoma kupata goli kwa Mlandege. Mlandege center yao ile raia wa Ghana amefanya kazi kubwa sana. Mpaka kuja kufanya makosa kipindi cha pili, kufanya kosa ambalo yeye na golikipa kulikuwa kuna communication kati yake yeye na golikipa, wakafanya makosa. Chama akawaadhibu kwenye kosa hilo, kwa sababu tayari unapozungumzia Simba ina quality na watu na experience na mashindano kama yale. Wakitaka nafasi ya kwenda wanapata wasaa wa kwenda. Kwa ukiangalia quality wise Simba walikuwa na quality kubwa kuliko Mlandege. Ukiangalia kama mchezo wenyewe takwimu zake zinavyoeleza kwamba Simba Sports Club amepiga mashuti 14. Kwenye mashuti 14 hayo on target 3, on target 7, off target 7. Kwa maana yake amepea kwenye kila kitu. Amepiga kona mbili katika mchezo mzima. Ukimwangalia Mlandege amepiga mashuti 4, on target 1, off target 3, amepiga kona 1. Domination ya mpira ilikuwa ni asilimia 59 kwa 40 41. Kwa hiyo ukiangalia kwenye namba kama hizo zinakupa uwanda mpana sana kufikiria kwamba Simba dominate mwanzo mpaka mwisho. Na quality ya Simba ndio imeamua mchezo kwenda hatua ya finali.
Steve Barker alimwacha nje Libasse Gueye. Hii inatoa taswira kwamba kuelekea mchezo wa fainali kuanzia tarehe 29 na hata michezo mingine ya NBC ambapo wanakutana tena na Young Africans, ilikuwa ameiweka nje kama hazina maalum kuelekea michezo hiyo.
Kwanza ukiangalia mechi ya jana, kuna baadhi ya watu wa Yanga walikuja uwanjani kuiangalia ile mechi.
Yes, tuliona pale mwali, makocha wasaidizi wengi walikuwa
Nusu ya benchi ya Young Africans la ufundi ilikuja uwanjani kuangalia na kukutana na mpinzani gani. Kwa hiyo hata ukiwa kocha ukijua kwamba nje kuna mpinzani wako na kuangalia, huwezi weka silaha zako zote. Lazima utaweka akiba ya silaha. Hata ukiangalia mwanzo selection ya kikosi, hakuanza na zile nyota wale master wake wa timu.
Sahihi.
Alipokuja kufanya sabu ndo timu ikaanza kuamka. Kwa hiyo inamfikirisha mpinzani wako, je, akija ataanza na kikosi hiki alichokianza au ataanza na alipokuja kufanya sabu. Kwa bado kuna maswali. Kwa hiyo naamini kwamba Steve Barker ameamua kupumzisha Libasse Gueye.
Kwa sababu ya mechi inayofuata ya fainali na mechi ya tarehe 3 dhidi ya Young Africans ya ligi kuu NBC Premier League.
Sawa, tutoe sasa tufahamu tathmini ya michezo yote miwili ambayo imechezwa, kwa maana Yanga dhidi ya Azam, lakini pia Simba dhidi ya Mlandege. Hii ilikuwa ni mchezo wa nusu fainali. Sasa fainali wanakwenda kukutana Young Africans pamoja na Simba siku ya tarehe 29. Nani ataondoka na kombe hili? Lakini wewe tathmini yako, namna ambavyo ukiangalia vikosi vyote viwili jinsi ambavyo wamecheza katika mashindano haya, lakini pia hata ubora ukianzia kwenye ligi kuu jinsi ambavyo wanacheza, unamuona nani akienda kuondoka na hili kombe, ama unaona nani akienda kuteseka dhidi ya mwenzie siku ya tarehe 29?
Kwanza favorite wa mchezo ni Young Africans kwa sababu wana baadhi ya wachezaji wengi wanatambua kucheza dabi kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo mtu wa kwanza kumpa nafasi kuelekea mchezo huu wa fainali Young Africans. Kwanza ana wachezaji ambao wanajua kucheza dabi, na cha pili ni bingwa mtetezi wa mashindano haya. Ukishakuwa bingwa mtetezi lazima uonyeshe kwamba mimi nalitetea taji langu. Kwa hiyo Simba japokuwa wana wachezaji wenye quality, wana uwezo binafsi na pamoja na kitimu, wanacheza kitimu, lakini tayari Young Africans na daraja tayari kashalitengeneza.
Wachezaji hawa hawa ambao unasema wana quality ama wana experience ya dabi, ndio hawa ambao tuliona walipokea kivumbi na jasho pale visiwani Zanzibar dhidi ya wachezaji hawa hawa wa Simba wakina Libasse Gueye.
Unajua kila game ina mipango yake na kila game ina fikra zake kwa wachezaji kwenda kwenye mchezo huo. Hata ukiangalia Young Africans kipindi kwenda kwenye mchezo huo dhidi ya Simba, Simba alikuwa na uhitaji mkubwa sana kuliko Young Africans. Kwa sababu Young Africans anaenda kuwa amedominate kumfunga mara 6 mfululizo Simba Sports Club. Simba Sports Club alikuwa anaenda kuvunja uteja ambao kwenda kufungwa mara 7 mfululizo. Kwa lazima atakuwa anaamka sana kuliko yule ambaye alikuwa na matokeo zaidi yake yeye.
Vipi kuhusu shauku na hamu ya Simba kuhitaji kumfunga Young Africans kuanzia kwa viongozi mpaka wachezaji, ikiwa kama wanakumbuka vizuri, wanahisi hivyo na taarifa zilitoka kwamba walizulumiwa goli ambalo lilikuwa ni halali. Kwa hivyo ile hasira huoni kama wame accumulate kuhakikisha kwamba wanashinda kuanzia mchezo tarehe 29 mpaka tarehe 3?
Ukiangalia sura za viongozi wa Simba baada ya goli wanalofunga Neo Maema, alinyanyuka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Clatous Magoli akaamka akapiga makofi akasema hapa patachimbika.
Yes. Clatous Magoli.
Maanake ni kwamba tayari umeshaka taswira ambayo inamaanisha kwamba wanaitaka mechi ya fainali.
Wanaitaka mechi. Hey, yani niliona pia mimi jana viongozi wa Simba walikuwa wana furaha sana na watu walikuwa wanafanya kwamba hapo ndio tulikuwa tunakitaka hiki.
Wanafanya hapa nakitaka hiki. Kwa hiyo ukiangalia viongozi, mashabiki, benchi la ufundi wana uhitaji wa kile kitu. Kwa hiyo tunaenda kutegemea mchezo ambao naamini kwamba hautakuwa open sana, hautakuwa na mbinu sana, kwa sababu wanaweka akiba kuendelea mchezo wao wa dabi wa tarehe 3. Kwa hiyo yeyote atakayemwahi mwenzie kumfunga ndio mechi itakuwa imeisha hiyo.
Nyasi zitachimbika sana eneo gani? Eneo la forward line, midfielder zone. Na hapa nataka nikukumbushe kwamba ukiangalia eneo la ushambuliaji la Simba sio kwamba ni butu, lakini lina tabia ya kutengeneza nafasi nyingi, lakini wanashindwa kuzitumia.
Kuzitumia.
Tumeona hata kwenye mashindano ya Muungano, lakini mpaka NBC pia wanafanyaga hivyo.
Yeah.
Lakini Young Africans nimeona ni wazuri sana kwenye kutumia nafasi, ndio maana hata kwenye idadi ya magoli wao ndio wamefunga mengi kuanzia ligi kuu mpaka kule kwenye kombe la Muungano.
Amemzidi Simba goli moja.
Yes, hauoni hiki ni miongoni mwa kitu ambacho labda Simba wanatakiwa sasa kukifanyia homework ya kutosha? Na ukiangalia upande wa Young Africans, combination ya Allan Okello kina Prince Dube ni kama vile imeiva hivi sasa.
Prince Dube imeclick. Ukizungumzia mechi ya Simba na Yanga, ushatengeneza tayari yale mambo ambayo viongozi wa Simba na makocha wanajua kwenda kucheza mechi ya Simba na Yanga. Siwezi nikasema bato itakuwa wapi.
Ndio.
Ukiangalia Simba, Yanga wana quality baadhi ya wachezaji. Simba kwenye France wako vizuri, kwenye hapa kwenye striker mbele wana usumbufu, lakini Young Africans kwenye namba 9 wako vizuri. Lakini kwenye baadhi ya maeneo kuna watu ambao wanafanya shughuli zao kwa usahihi zaidi. Hata Simba wanao pia kuna baadhi ya maeneo kwa watu wanafanya shughuli zao kwa usahihi na wengine pia wanafanya majukumu yao kwa kudelay. Kwa hiyo kama ataikuwa sahihi kutumia nafasi mechi ya tarehe 29 ndio atakaamua kuwa ni bingwa ni nani. Nisiweze kusema ni sehemu gani
Wewe mzani wako unabezi wapi ukitizama vikosi vyote viwili namna ambavyo vimecheza?
mpaka sasa. Kwa sasa hivi naweza nikasema asilimia 50 kwa 50 kwenye kila upande, kwa sababu bado mechi haijachezwa kwenye makaratasi, lakini japokuwa tunampa favorite Yanga ana asilimia 60.
Sawa. Wewe ukiangalia nani mbabe, unaona kabisa hapa kuna asilimia kubwa za mtu Simba anapoteza, Yanga anapoteza.
Ukiangalia tu asilimia zako namna ambavyo vikosi vyote viwili vivyo, kwa tunazungumzia current performance. Au wewe bado unaogopa watu wakikutunzia lisiti yako?
Siogopi, lakini naamini kwamba kila kocha ana shauku kulichukua ile taji. Tukumbuke makocha wote ni wapya ndani ya vikosi hivi vyote viwili.
Ndio.
Kila mtu anataka achukue taji lake la kwanza. Kwa hiyo ukasema niweke mzani wapi? Nani atashinda? Hapana. Tuweke tu asilimia 50 kwa 50, tuiangalie mechi itakapokuwa. Bingwa akipatikana kuja kuzungumza, atakuwa bora sehemu gani, atazungumza alikuwa bora sehemu gani, alikuwa dhaifu sehemu gani, mwenzie tutatoa madhaifu yao.
Hii ipoje? Dabi inachezwa tarehe 29 pale visiwani Zanzibar. Lakini pia tarehe 3 tunatarajia tena kuiona dabi ya NBC. Bila shaka itakuwa ni usiku na yenyewe, kwa sababu nimeona Boimanda aliandika tunaanza sherehe huku, then tunaenda kuimalizia dina pale Isamuhyo.
Saa 12.
Itakuwa ni kuanzia saa 12, kwa hivyo ni usiku huu. Mechi inakwenda kuisha majira ya saa 2 hivi. Hii imetoa taswira gani hivi karibuni, kwa sababu tumekosa kwa muda mrefu hichi kitu, mechi kuongozana za dabi kwa namna hii?
Lama, nikwambie kitu kimoja ambacho unapaswa kiwe nacho akilini sana. Unajua mechi za dabi hizi zote mbili kuongozana hivi, kuna moja itapoteza ladha. Inategemea na matokeo ya kule atakuwaje.
Matokeo ya Zanzibar.
Ya Zanzibar atakuwaje. Lakini naamini kuna moja itapoteza ladha. Lakini kuna nyingine ambayo
ili isipoteze ladha inabidi ichezwe vipi?
Mechi ishe kwa bila kufungana, wakafungana kwenye hatua ya penalty. Kidogo hapo tutatengeneza taswira dakika 90 tulishindana kufungana.
Kwamba watu watamani kwamba Njoo sasa kila mmoja atakuwa anamchangia mwenzake kwamba njoo kunikuonyeshe.
tuone dakika 90, dakika 90, Dakika 90 nikuonyeshe kwamba dakika 90 umenikosa, umenifunga kwenye penalty, penalty hazina mwenyewe.
Vipi kama ikitokea game tamu ile, Yanga anakuja, Simba anakuja, kuja akatokea moja akawekwa chuma kimoja, mtu kabeba kombe. Haitakuwepo radha bado kusema kwamba walitubahatisha, ngoja tuje tuwarudishie huko.
Mimi siamini kwamba itakuwa mechi za kupishana, huyu anakuja, huyu anakuja. Hapana. Kila mtu atatunza energy kwa sababu tarehe 3.
Kweli? Kwani hapa kuna mechi moja ni muhimu, moja sio muhimu?
Moja ni muhimu sana.
Sio kwamba zote ni muhimu.
Mimi nakwambia Simba unaitaka mechi ya tarehe 3 kuliko mechi ya fainali.
Sasa
Unajua kwa kitu?
ila mimi naona kabisa kwamba Young Africans wanalitaka kombe kwa sababu Young Africans hata ukiwekea kombe la nini wanapenda sana kuliwekea nguvu kubwa, na imani yangu inanituma pia hata Simba wanalitaka kombe kwa sababu Yanga ana makombe haya 7, unajua. Simba anayo 6. Msimu uliopita leo Simba si hakushiriki.
Hakushiriki.
Sasa safari hii anahitaji kulichukua ili Watai, yeye.
wafanane.
Unajua ni watu wa kushindana siku zote Simba na Yanga.
Unajua issue niko vipi? Iko hivi. Ukitaka kushindana na mwenzio, angalia kitu gani unakitaka. Na kutolea mfano mwepesi. Arsenal Uingereza anahitaji ligi kuu ya Uingereza, anahitaji UEFA. Ili uwe bingwa wa ligi zote hizi mbili, lazima uamue kusacrifice kitu kimoja sehemu moja. Uachane sehemu moja, focus na sehemu moja. Kama Arsenal atafocus na ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza, inabidi aachane na UEFA Champions League. Na Simba kama anataka kufocus na ubingwa wa Mapinduzi, Muungano, ni bora a sacrifice NBC Premier League. Je, watakubali Yanga achukue matano mfululizo? Aweke rekodi yake, kaeka rekodi
Hauoni Young Africans akifungwa nje ndani?
Sioni.
Hauoni Simba akifungwa nje ndani?
Inawezekana Simba kafungwa nje ndani. Lakini sioni Young Africans kufungwa nje ndani.
Mkamerun Humphrey, narudia tena. Hauoni Simba akimfunga Young Africans nje ndani?
Sioni Young Africans akifungwa nje ndani na Simba.
Haumuoni Simba akifungwa nje ndani na Young Africans?
Inawezekana Simba akafungwa nje ndani na Young Africans.
Kwa nini?
Yanga na wachezaji ambao tayari wamesha ya dabi, wameshazoeana, wanajua nini maana ya dabi.
Sawa bwana, huyo ni Humphrey, yeye anaamini hivyo kwamba imani yake inamwambia Young Africans huenda akamfunga Simba. Yaani kuna uwezekano mkubwa wa kumfunga Simba nje ndani. Hapa nimemaanisha kwamba akamfunga Zanzibar, akaja kumfunga na Tanzania Bara kwenye kombe la NBC Premier League. Lakini nilivyomuuliza kwamba Simba kumfunga Young Africans Zanzibar na Tanzania Bara, akasema hapana, haiwezekani. Lakini kumfunga mara moja inawezekana.
Inawezekana kwa mara moja, anaweza akamfunga mara moja akapata anachokitaka.
Uwezekano wa mtu kukosa bara na pwani
Inawezekana kote. Kila kitu kinawezekana.
Kati ya Simba au Yanga kuna mmoja atakosa bara na pwani kutokana na Humphrey, yeye anaamini hivyo. Maana Tuondoke hapa tupae tuchukue zetu bwana, sio ndinga sasa hivi tunasema tuchukue mwewe zetu pale Mwalimu Julius Nyerere International Airport, tuna fly bwana mpaka Ulaya bwana. Ulaya tunazungumzia pia kikosi cha Chelsea na kocha mpya ambaye wanamhitaji hivi sasa, lakini pia tutagusia kwenye upande wa fainali ya FA, Man City dhidi ya Chelsea, tukianzia hapa FA, Chelsea Man City. Chelsea hivi sasa bwana ni hohehahe Hilo sio la kuficha, japokuwa nakufahamu ndugu yangu wewe ni Chelsea dam dam lakini ni hohehahe.
sana. sana,
Man City hivi sasa
kajipata fulani, kajipata.
yuko vizuri, Yes, yuko juu pale kile, japokuwa ametai kwenye swala alama na kila kitu dhidi ya Arsenal.
Jana Arsenal ameshinda mchezo wake, Akashinda dhidi ya Newcastle United goli 1-0.
Jana Arsenal kashinda. Kivumbi kinawaka hapo kudada deki. Sawa, tuanzie hapo kwenye FA. Mimi binafsi kabla hata sijakuuliza swali lenyewe, mimi nakwambia tu hapa Chelsea atoboi. Au unasemaje?
Finali favorite ni Manchester City kwa sababu Mechi mbili zote Chelsea na Manchester City amefungwa Chelsea zote nje ndani.
Of course.
Kwa hiyo unaangalia Manchester City anakwenda kwenye finali hii ya FA akiwa mkubwa kuliko Chelsea. Chelsea anaenda kama underdog. Ukiangalia baadhi ya Chelsea na matatizo yao binafsi nje ya uwanja pamoja na makocha. Kwa taarifa hizi zinazosemekana wanamhitaji Antonio Conte kumrejesha, huku una mchezo wa fainali dhidi ya Manchester City. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Chelsea wanavyo nje ya uwanja, lakini Manchester City tayari kasha settle, Guardiola kasha settle sehemu fulani, ambao naamini kwamba yeye nifanye kitu fulani, nimefanya kitu fulani. Mimi naamini kwamba Manchester City naye kama kwenye kuhitaji ubingwa lazima achague.
Nitaka nikuulize kwamba uliniambia bwana kama ukitaka ubingwa uache kimoja, acha tamaa.
lazima Lakini Manchester City anatuzidi kutufananisha kwamba yeye anaweza kuchukua vyote kwa sababu nina ubora na wa wachezaji. Ukiangalia Manchester City kamfunga Arsenal Carabao finali.